Amini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neema na kibali ulichotujalia kuiona siku hii ya leo. Umetuita kwa majina yetu tukapatikana katika malango yako, e Bwana, kukuabudu wewe. Nena nasi sasa Mungu kupitia kwa neno lako takatifu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yakapate kibali kwako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naitwa Reverend Richard Bugoma. Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni mchungaji katika kanisa la ACK St. Philip's Mogo. Na namshukuru sana mchungaji na uongozi wa kanisa kwa mwaliko wa kunialika hapa ili tuweze kuabudu pamoja. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Mithali mlango wa 4 fungu la 20 hadi la 23, na tukizingatia sana fungu lile la 23 ambalo linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maandiko haya yalikuwa ni maneno ya Mfalme Sulemani ambayo yalikuwa yanasisitiza umuhimu wa kulinda utu wetu wa ndani. Mioyo yetu ndiyo chemichemi ya mawazo yetu, mitazamo yetu, imani yetu na hata matendo yetu. Mioyo yetu ndiyo injini kubwa inayosukuma matendo yetu na ushawishi wa kufikiria kwetu na hata tabia zetu. Mioyo yetu inaweza kutuongoza katika njia za haki au za uharibifu. Pia mioyo yetu hutuhusisha katika mawazo ya dhambi, mitazamo mibaya hata ya imani. Hivyo ni lazima tukumbuke kuilinda mioyo yetu, maana hapo ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tulindapo mioyo yetu, tunajilinda na mambo mabaya ya nje na ya ndani. Na ni vyema kukumbuka mambo tunayofikiria na mambo tunayoyapenda. Ubaya, uchungu na hasira, haya mambo yanaweza kukita mizizi katika mioyo yetu na kutusababishia tuwe watu wenye dhambi wa tabia. Na ndiposa maandiko matakatifu yanatuhimiza sana katika Waefeso 4:31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Wapendwa katika Bwana, tulindapo mioyo yetu ina maana ya sisi kuchagua au kuchagua malengo au kuwa na mawazo ya kiungu. Ndiposa maandiko yanatuambia yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo tu machache kwa nini tuweze kulinda mioyo yetu. Mambo mawili. La muhimu ni kwamba tunapolinda mioyo yetu ni kwamba tunadumisha mahusiano yetu na Mungu. Mungu anatamani sana kwamba tuweze kukuza mahusiano yetu, maana mahusiano yetu na Mungu yanapokuwa bora, basi uhusiano wetu na Mungu unaimarika, na hivyo unatusongeza karibu na Mungu na kutuweka mbali hata na dhambi. Kwa hivyo tunapolitafakari neno la Mungu ni kwamba na kuliruhusu kupandwa ndani ya mioyo yetu, tunabadilishwa kwa kiasi kikubwa na kuwa na uzoefu wa maisha ya utoshelevu na amani na furaha. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini tunaporuhusu ushawishi wa dhambi ukite mizizi mioyoni mwetu, hutuzuia kuwa na mahusiano na Mungu. Hivyo tutakuwa watu wa kung'ang'ana kuomba, kusoma neno la Mungu, na pia tutakuwa mbali na Mungu. Tunapolinda mioyo yetu, jambo la pili ni kwamba tunadumisha mahusiano yetu na wengine ama majirani. Hali za mioyo yetu zinaweza kutusongeza karibu na wenzetu au kututenganisha. Tunapokuza tabia ya upendo, kuwa na mioyo ya huruma na upole, tunachangia kujenga na kuimarisha mahusiano yetu na majirani zetu. Na hivyo basi mioyo yetu inapaswa kuelekea majirani zetu, kwamba tuweze kuwa na mahusiano mazuri, maana mioyo ya uvumilivu, kuelewa wengine na kusameheana hujenga utamaduni wa kuaminiana na kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaporuhusu mawazo mabaya yajengwe ndani ya mioyo yetu, chuki, uchungu na mengine mengi kwa ndugu zetu, basi yataleta sumu mbaya ambayo itawasukuma watu kuondoka. Haleluya! Mungu wa mbinguni aendelee kutusaidia na Na zaidi vile alivyonena nasi katika maandiko haya, tulinde mioyo yetu kuliko yote tuyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mungu hakutuagiza kwamba tulinde watoto wetu, tulinde mali zetu na vyote vile tunavyomiliki, lakini cha muhimu anatamani sana kwamba tulinde mioyo yetu, maana tunapolinda mioyo yetu basi hakika hapo ndipo zinapotoka chemichemi za uzima. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa neno lako, lifuatilie katika mioyo yetu ili Bwana likakite mizizi na kutuzalia Bwana matunda mema, maana wewe Mungu ni wewe Bwana uliyenena nasi kupitia kwa neno hili. Hivyo jitukuze na ukajidhihirishe na likapandwa Bwana mioyoni mwa watoto wako, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba hata